Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu huu wa Mbeya Arch Talent, karibu katika kipindi hiki kinachohusu tafakari fupi juu ya mama yetu Bikira Maria. Upo nami Fratel Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga. Karibu tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea kutafakari juu ya sifa za mama yetu Bikira Maria, na kwa upekee wa hivi leo basi tunatafakari sifa hii ya Bikira Maria, kioo cha haki. Kwa kuanza ni kueleze wazi kwamba tunapotaja neno hili kioo, wengine wanaweza kuwakumbuka watu maarufu katika jamii wenye tabia njema ya kufaa kuigwa na hata kuweza kuwanukuu wakirejea jambo fulani walilofanya watu hao maarufu. Kwa mfano, sisi wa Tanzania tunaweza kumrejea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ndiyo kioo cha jamii ya wakati huo wa uhuru na baada ya uhuru, kwa uongozi wake bora na uaminifu wake kwa jamii aliyekuwa akiiongoza kwa uadilifu mkubwa. Ndipo basi tunaweza kusema Mwalimu hakika alikuwa kioo chetu. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tazama jinsi ya uongozi au namna ya watu wengi maarufu wanavyotenda na hivi kuacha picha na muono kwetu wao kama vioo. Tunao baadhi ya wasanii ambao nao pia hujiita kioo cha jamii, kwa hivi wanajieleza kwa namna mbalimbali. Basi ni kutoka hapo pia nasi zaidi sana tunao watakatifu, lakini basi tumuone mama yetu Bikira Maria kama kioo cha haki. Mama Maria anaitwa kioo cha haki kwa sababu tayari yeye amekuwa mwaminifu kama tulivyoona katika sifa nyingine nyingi tunapokuwa tukisali sala hiyo ya litania takatifu. Bikira huyu ni mwadilifu na zaidi ya kioo cha jamii, basi yeye ni kioo cha haki yenyewe. Haki yenyewe ambayo inazungumziwa ni Mungu mwenyewe, tunayeweza kumrejea kwamba ni mwenye haki. Katika katekisimu ndogo ya Jimbo Katoliki la Iringa, swali la 7 limeulizwa hivi: Mungu ni mwenye haki, maana yake nini? Jibu lake ni kwamba Mungu ni mwenye haki, maana yake atawakuza watu wote wema na kuwaadhibu wabaya. Mungu atawatukuza watu wote wema na kuwaadhibu wabaya. Rejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 33 aya 8 hadi ya 20, Injili ya Mathayo sura ya 23 aya 33 hadi 46, lakini pia Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaposema ya kwamba Bikira Maria ni kioo cha haki, tukiunganisha na habari ya haki yake Mungu kwamba yeye atawakweza watu wema na kuwaadhibu wabaya, ndiyo kusema Mungu alishaona wema wake Maria na hivyo akamkuza juu kabisa na kumteua kuwa mama wa Mungu, akambariki kuliko wanawake wote. Hivyo Mungu aliye mwenye haki aliamua haki yake hiyo kabla ya kuenea duniani kote na kwa watu wote, kwanza ifike na kupata kikao kwa Maria kabla ya hekima yenyewe haijaenea kwa watu. Kikao hicho kikafanyika kwa Mama Maria.
Habari ya kufanyika kikao hicho ilipelekwa kwa Maria na malaika Gabriel, aliye kwa kweli julishwa kwamba Mungu Baba alimtuma kwake, hivyo huyo bikira amepata uteuzi huo wa pekee. Ndugu mpendwa msikilizaji, Maria akiwa kikao cha hekima yenyewe, kikao hicho kilifunguliwa na ujumbe wa malaika kwamba Yesu Mungu atajifanya mtu. Habari hiyo ikitoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu akamjilia Maria kama kivuli. Maria akapata mimba na kumzaa mwana, yaani Yesu, ambaye ndiyo haki yenyewe ya Mungu katika kumkomboa mtumwa aliyekuwa utumwa dhambini. Ndiyo mwanzo huu wa kumwita Maria kikao cha hekima na kikao cha haki. Mama huyu inaelezwa, maana Mungu aliye haki yenyewe alitazama na kuona kuwa Maria anastahili kuitwa kioo cha haki, na hivyo haki hiyo ikapata taswira katika Maria aliye kioo cha jamii kwanza. Maria kioo cha haki kinaakisi joto la Mungu na kutuangaza sisi wakazi wa huku gizani. Kwa kweli ni katika kumleta Mwokozi aliye jua la haki ili lituangaze sisi na kuweza kukua katika mwanga huo wa kweli. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Mama Maria aliyeko mbinguni bado anaakisi joto la haki imuhusuyo Mungu, na bado mama huyu mara zote anapogeuka na kututazama sisi tuliopo bado hapa duniani, tunaona mwanga huo kutoka katika kioo hicho cha haki, yaani Maria. Hakika yeye ni kioo cha haki, maana amemzaa mkombozi ambaye alikaa kwake mama huyo kwa miezi 9 kama sisi, lakini hakuwa na dhambi. Mwokozi aliye jua la haki ni kwalo Maria ndiyo kioo chenye kuakisi jua hilo la haki, yaani mwanga halisi katika maisha yetu. Mwisho, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Bikira Maria hakika yeye ni kioo cha haki, maana amemzaa mkombozi ambaye alikaa kwetu kama mama huyo alikaa kwake kwa miezi 9 kama sisi, lakini hakuwa na dhambi. Mwokozi aliye jua la haki, na kwalo Maria ndiyo kioo chenye kuakisi jua hilo la haki, yaani mwanga halisi katika maisha yetu. Rejea kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 2. Mpaka hapo nimefika tamati ya tafakari yetu juu ya sifa za Mama Bikira Maria. Ulikuwa nami Fratel Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.